Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi sana leo vya kuzungumzia.
Unajua hii chumvi ni
Kuna vitu vingi sana leo hapa vya kuzungumzia, na mimi nikasema si mbaya, nitahakikisha kadri ya uwezo wangu na wasogezea kila ambacho wana Together wanapaswa kukisikia, au sio? Sasa hapa nadhani tuanze na hawa Team Zari the Boss Lady, wanajiita Taifa la Zari, Zari Nation. Taifa la Zari, Zari Nation. Sasa hawa bwana, kama kawaida yao, popote ambapo nakuta wanazungumza basi lazima wamuhusishe Hamisa Mobetto. Lazima wamweke Hamisa Mobetto. Tunafahamu uadui mkubwa ambao upo kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Tunafahamu chanzo chao cha ugomvi ni nini. Ndio maana sasa hawa Team Zari Boss Lady wao wanamuonaga kama Hamisa Mobetto ndo chanzo cha Zari kuachana na Diamond. Hawa Zari Nation hawa ndo unaweza ukawaita wale Zarimondi. Yani ni watu ambao wanatamani leo kesho Zari na Diamond Platnumz warudiane. Kwa hivyo mbaya wao ni Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa ndo aliyemtoa Hamisa ndo aliyemtoa Zari kwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa Team Zari Boss Lady. Sasa hapa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tuanze kwanza ili tupate mrorongo mzuri, ni kwamba siku tatu zilizopita Zari Boss Lady alionekana kama amekausha kufanya birthday party ya Tiffah. Kwa hivyo akawa amempatia tu surprise ya iPhone 14 Pro Max ambayo alimpatia Tiffah. Na mimi pia nikaweza kukwambia kwamba inawezekana Zari Boss Lady hajataka mwaka huu kufanya ma birthday party, so ameamua tu kumnunulia hiyo zawadi kama birthday gift Tiffah. Unaona bwana, iPhone 14 Pro Max. Sasa Team Zari wakaja wakasema kwamba this time around Zari kamkomesha, kwamba this time around Zari kamkomesha, hawajaandika jina, hana cha kuiga kwenye birthday. Zari gifted her beautiful daughter an iPhone. Wacha tuone, maana naona kule kimya au kaaga mashindano. Kwa maana yake sasa hapo alichokimaanisha ni kwamba this time around Zari kamkomesha Hamisa Mobetto, hana cha kuiga kwenye birthday, kwa sababu wanaaminige kwamba Hamisa kila ambacho anakuwa anakifanya basi anamuiga Zari Boss Lady. Yaani Hamisa ni mtu ambaye anamfuatilia Zari kwenye kila kitu. Kwa hivyo hata zile birthday party ambavyo wanakuwa wanazifanya na nini, Zari Boss Lady, basi Hamisa anakuwa anaiga kutokana na au kwa mujibu wa hawa Team Zari Boss Lady. Sasa wanasema this time around Hamisa akakomeshwa kwa sababu Zari hajafanya birthday party. Kwa hivyo wanasema hana cha kuiga. Wanasema Zari Boss Lady kampatia mtoto wake mzuri iPhone. So wakasema wacha tuone kule kitu gani ambacho atakifanya. Lakini pia Hamisa naye alikuwa amekaa kimya, ndo wakauliza sasa kwamba au kaaga mashindano, kwa sababu naona pia huko nako ni kimya. Unaona bwana, au kaaga mashindano kwa sababu kule napo ni kimya. Lakini siku ya jana sasa Hamisa ndo akaweza sasa kuposti picha pamoja na video za birthday ya kwake Dylan. Huyu akaja akasema kwamba atamsurprise na yeye, alafu atajichekesha chekesha na kasauti kake kale, anajiita Zudala, Zudara TZ, Zudala TZ. Anasema kwamba Hamisa na yeye atampatia atamsurprise kitu fulani au kwa kitu fulani Dylan atampatia kitu fulani, alafu ataanza kujichekesha chekesha na kasauti kake kale. Akaja akasema kale kasauti jamani, huwaga napata kichefuchefu kila nikikisikia. Huyu akaja akasema kwamba anachekaga nini sijui muda wote. Huyu akaja akasema yani fio aise. So hapo anamshambulia Hamisa Mobetto.
Anajiita Taina kaja akasema yani, akaweka emoji za kucheka. Zari Nation wakaja wakamjibu wakaweka emoji pia ya kucheka. Yasa kwamba kasahau birthday ya mtoto, yuko bize na kudanga. Kwamba eti Hamisa Mobetto alikuwa amesahau birthday ya mtoto akawa yuko bize na kudanga. Alikuwa amesahau birthday ya mtoto akawa yuko bize na udangaji. Anajiita Ketruna kaja akasema Azizi will buy kwamba Azizi will buy for her. Kwamba bwana Aziz Ki atanunua kijizawadi kwa ajili ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Willers akaja akaweka emoji tu za kucheka. Megindalo akaja tu akaweka emoji za kucheka. Masudi Shakira akaja akaweka emoji za kucheka. Officialin akaja akaweka emoji. Hii ni Officialin, okay. Officialin 4. Sio Officialin yule ambaye tunamjua, huyu ni shabiki nadhani. Akaweka emoji za kucheka tu. Amina akaja akaweka emoji za kucheka. Linley akaja akacheka kweli kweli na kusema kwamba kuhiga kaiga kamba kaaga hizo mbio. Kwamba Hamisa Mobetto bwana ameaga mashindano kwa sababu na yeye ni kama amepiga chini swala zima la alikuwa amepiga chini swala zima la kumtengenezea birthday party mtoto wake. Da, Team Zari Boss Lady sijui watamwacha lini Hamisa apumue, kwa sababu kila Hamisa anapojitingisha basi unakuta wamemkalia kooni kweli kweli. Hawataki kumwachia, hawataki kumpa nafasi. Wanataka kumnyosha kweli kweli. Miaka mingi imepita toka Zari Boss Lady ameachana na Diamond Platnumz, miaka mingi imepita, lakini bado timu Hamisa timu Zari Boss Lady wako na Hamisa Mobetto. Hatari kweli kweli.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.